Unadai kufeel kusoma news.
Sikiliza redio yetu, wewe na mimi daima.
School.
Ni saa 10 majira ya Afrika Mashariki. Hujambo na karibu, tuandamane hadi tamati msikilizaji kwa taarifa zetu katika awamu hii. Jina langu ni Austin Konde. Bunge la kaunti ya Nakuru limesitisha vikao vyake kuanzia leo kufuatia makubaliano yaliyoafikiwa wakati wa kongamano la wawakilishi wa wadi lililofanyika jijini Nairobi mwezi uliopita. Wawakilishi wa wadi waliafikiana kwamba watashinikiza kulipwa shilingi 165,000 ilivyokuwa awali badala ya shilingi 85,000 wanazopokea mifukoni mwao kwa sasa kila mwezi. Vilevile wametaka marupurupu yao ya vikao na kutengewa hazina ya maendeleo.
We needed to address with the authorities, and we've given the authorities appropriate time to address this issue with us.
Kai nikiweza kalia hapo naweza lipuka.
But unfortunately, as we speak today, none of them has been given a proper attention. So that's the reason why today, in solidarity with all other county assemblies, we have passed a motion to adjourn indefinitely the business of the county assembly.
Sa uwanga utense.
Na msikilizaji, tukisalia katika kaunti ya Nakuru ni kwamba hali ya utovu wa usalama imekuwa ikishuhudiwa katika kaunti ya Nakuru kutokana na kuchipuka kwa magenge ya uhalifu yanayotatiza wananchi nyakati za usiku. Akizungumza hivi leo, kamishena wa kaunti ya Nakuru Bwana Leopold Kibara amesema watafanya mabadiliko kwa OCS eneo la Roda pamoja na baadhi ya maafisa wa usalama.
One month we have had an upsurge of illegal gangs. I've taken measures, and one of the measures that we discussed last evening and concluded on was we are posting a new OCS in Rhoda, just immediate. I'm just going to follow it up because that posting was done this morning. We are also pursuing to have a change of the police officers in that area. Then I'm putting a mechanism or a structure to revitalize all the Nyumba Kumi clusters in that area, because we also need, so I need to have a confidential way of getting this information and working on it. And one of it is to engage our communities so that we open to them, so that they can be talking to us.
Halikadhalika, Kibara ameongeza kuwa wakazi wanafaa kutumia mbinu mbadala ya kuripoti visa vyovyote vya uhalifu na kwamba viongozi watakaojihusisha na magenge hayo ya uhalifu watakabiliwa na mkono wa sheria.
I know we have Mulika platform, which is 988 988, where you can report and nobody identifies you. It is very active. I will suggest and ask our members of the public to use it. Now, if our good leaders would be also be found now like they are supporting this group, now you know they will have violated the law. So let's all work together and make sure that this group does not emerge.
Na msikilizaji, kufikia hapo, hebu tupige darubini katika masuala ya afya, na imebainika kuwa kadi za NHIF zinazofanya kazi katika maeneo mashambani nchini Kenya hazitatumika katika maeneo hayo. Kulingana na vyanzo vya habari, hii ni kwa sababu zaidi ya hospitali 350 za vijijini zitakataa kadi za mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF na badala yake kuwataka wagonjwa walipe pesa taslim kufuatia bima ya umma kushindwa kutoa fedha hizo. Muungano wa hospitali za kibinafsi za vijijini nchini Kenya unasema bodi ya NHIF haijatuma hata sarafu moja kwa vituo vya huduma za afya katika kipindi cha Aprili hadi Juni mwaka huu 2023 na kuwafanya washindwe kulipa mishahara pamoja baadhi yao kuachishwa kazi. Ni hatua ambayo imeibua hisia mseto na kauli mbalimbali miongoni mwa Wakenya. Baadhi ya wakazi wa Nakuru wamepinga swala hili na kusema wanategemea kadi hizo za NHIF kupata huduma za afya. Vilevile wamenyoshea kidole cha lawama hospitali za umma kwa kutotoa huduma za kutosha kwa wananchi.
Ukiangalia mfumo wa afya katika taifa letu kwa sasa hivi, hospitali nyingi zile ambazo ni za umma, zile za serikali zinafadhiliwa na serikali na kadhalika, hazitoi huduma za kuridhisha kwa wananchi. Kwa hivyo ukiwakatiza kutumia bima za NHIF kwa hospitali za, nafikiri hapo Wakenya wengi watakuwa wamefinywa, watakuwa wanalazimishwa kutumia zile hospitali za serikali japo hazitoi huduma Kwa mara kadhaa hazitoi huduma za kiwango fika.
Hiyo story ya NHIF gava inafaa ingilie katikati, sababu kama kila mtu ako na NHIF na hapo ndio wanategemea mtu akiwa msick na hospitali inakataliwa. So mimi I think na pia OCS wa health manze inafaa angalie hiyo story, sababu gava inafaa ingilie katikati hiyo story NHIF ndio watu wenye wako nao manze wasiumie.
Redio yetu ni stesheni inayokuwa kwa kasi zaidi hapa katika kaunti ya Nakuru, tukitangaza kupitia 89.2 FM. Wewe na mimi daima.
Na msikilizaji, bei ya bidhaa zikiwemo unga, sukari, mayai na mafuta inakadiriwa kupanda mwezi huu. Hii ni kulingana na utafiti uliofanywa na Benki Kuu ya Kenya tarehe 9 hadi tarehe 12 mwezi uliopita na kutolewa siku ya Ijumaa ili kuwafahamisha Wakenya kuwa licha ya kuwepo kwa mvua fupi, bei za bidhaa zitabakia kuwa ghali. Wakenya wanaombwa kujitayarisha kwa gharama hii mpya inayowangoja hivi karibuni. Na haya yakijiri, swala hilo limeibua hisia mseto kwa wakazi wa Nakuru na wamekuwa na haya ya kusema kuhusiana na swala hili.
Of course inabidi tuvumilie tu kwa sababu sasa serikali itafanya nini mpaka import mahindi. Once ina import mahindi hakuna vile itaweza sustain hiyo bei mpaka mahindi yetu iweze kukuza mahindi yetu.
Itaniaffect kwa muda kwa sababu okay, saa hizi hakuna do ya kwanza, na pesa inapatikana kutokana na serikali, na serikali ndio anadai hawana pesa, so lazima tuumie ndio tupate hiyo. Mimi nakubaliana na serikali, hata sisi bishara. Mimi niko tu sawa, kwa sababu najua ni saa hizi, baadaye nitafurahia.
Kwa kweli bei ya bidhaa nayo imepanda vibaya kwa ajili maisha imekuwa ngumu, kwa ajili maisha mzee huyu Ruto ameongeza vitu vimepanda, na alitudanganya ya kwamba akiingia baada ya siku 100 anaregeza vitu. Sasa badala ya siku 100 vitu vimepanda marudufu. Mimi mtu wa chini hapa, mimi na hiyo kitu imeniumiza mbaya, nimeumia mbaya.
Tukiachana na hayo, msikilizaji, mwenyekiti wa bodi ya usambazaji vifaa vya kimatibabu nchini Kenya, KEMSA, Irungu Nyakera amesema ufisadi katika ununuzi wa vifaa ndio sababu ya matatizo katika mamlaka hiyo. Akihojiwa katika kituo kimoja cha habari humu nchini, Nyakera amekiri kuwa Rais William Ruto alipomteua alimtwika jukumu kuu la kukabili sakata za ufisadi katika shirika la KEMSA. Halikadhalika, Nyakera ameongeza kuwa kampuni ambazo hupewa kandarasi za kusambaza dawa na vifaa vya kimatibabu ndizo hufuja KEMSA fedha kwa kuongeza bei za vifaa hivyo kwa lengo la kujinufaisha. Na tukisalia katika masuala ya afya ni kwamba kamati ya bunge kuhusu afya inaendelea kusikiliza kesi kuhusu kuachishwa kazi kwa aliyekuwa afisa mkuu mtendaji Terry Ramadhan na aliyekuwa katibu wa Wizara ya Afya Josephine Mburu iliyohusisha zabuni ya shilingi bilioni 3.7 fedha zilizonuiwa kununua vyandarua vya kuzuia mbu. Josephine Mburu amejitetea hivi leo mbele ya kamati ya bunge kuhusu zabuni hiyo ya shilingi bilioni 3.7.
Appointment of Tender Opening and Evaluation Committee for Massnet Campaign 2023-2024, dated 8th, because already they had a previous one. I only removed some two names and added one. The tender opening, I added Director of Administration. And for tender Evaluation Committee, I added a Senior Chief Officer. And from then, I never received any feedback.
Senator Esi.
Chair, I want to understand from Madam PS, by removing the people you are removing and including your people, what did you want to achieve in those processes?
Senator Esther, I think as I took the oath, I was trying to do the best to my knowledge. I'm new as a PS. You have been brought a document from the previous regime and people who had started a process since July. It is January, February. I decided I cannot now start, I don't even know them, come and explain who you are. As I said, public health was a new baby.
Kwa taarifa hiyo ya Josephine Mburu kujitetea mbele ya kamati ya bunge hivi leo, ndio unatia kikomo. Ungana naye Abigail Tanguz mwendo wa saa 1 na saa 3 mtawalia atakapokuletea mkusanyiko wa habari zaidi kwa utendeti na ufasaha. Endelea kutegea redio yetu 89.2 FM kutoka katikati mwa jiji la Nakuru kwa habari na ufahamu zaidi. Kutoka kwangu sina la ziada, kwa heri. Jina langu ni Austin Konde.